What maybe can you say about that?
Kwa majina naitwa Elisha Mopetu na nataka kusema hivi, kile ambacho Malala alifanya jana hana makosa yoyote, kwa sababu tuseme hivi, kwa nini mimi nikirudi kwetu nafaa kujulisha serikali ati narudi kwetu? Ile ilikuwa homecoming ceremony ya Malala na hakufaa kuambia mtu yoyote, kwani kwa kina Malala ni kwa serikali. Malala alifaa kukaribishwa bila kuzuiliwa na mtu yoyote kama Mkenya mwingine. Na iwapo hii nchi ya Kenya tutafikia pahali ambapo iwapo hatukubaliane na wewe kisiasa saa hii, eti sasa nikikuja unanipiga tear gas, unanifukuza, hiyo kama nchi tunapotea. Na nataka nimwambie inspector mkuu wa polisi, nataka nikuambie ya kwamba kumbuka hiyo kiti ambayo umeshikilia kama inspector mkuu wa polisi, kulikuwa na viongozi wengine ambao walikalia hicho kiti na walifanya venye unafanya sasa hivi, lakini sasa hivi wengine wamejiuzulu na wako nyumbani, wameshindwa kwamba ni wapi walikosea. Usifike mahali ukakimbia kwa kiti ukatoka kwa hicho kiti ukaanza kusema ya kwamba nilianza kupigwa kisiasa kwa sababu mimi ni wa kabila fulani. Hapana, usitumike na wanasiasa. Wewe fuata sheria, hakikisha ya kwamba unafanyia Wakenya kile ambacho wanataka. Unajua nchi ya saa hii tumefika mahali ambapo ni kwamba wewe ukipinga rais unapigwa tear gas. Hata ukienda kwa njia ulalamike ukimbie, inaanza kuwa that oh, nyinyi ndio wakora mnapanga sijui nini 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 kufukuza president. Sisi hatuna mpango wa kufukuza president. Mimi kama mwana DCP, mwana DCP, chama ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua, tuna msimamo mmoja, na ile msimamo ambayo tuko nayo ni kuhakikisha ya kwamba tunakomboa ukoloni mamboleo wa rais wa Kenya William Samoei Ruto. Hatuwezi ishi kwa sababu tunampinga tunakaa tukikimbia. Tutahakikisha ya kwamba once that tunachukua government 2027, tutahakikisha ya kwamba Kenya itakuwa free country yenye hadi hata hakuna mtu mwenye amekosa ng'ambo atakuja hapa na kuwa abducted.
Nikuulize, do you really think it was safe for those people to conduct that exercise without informing the police officer there? The security department.
As I said before, mimi nikirudi nyumbani kwetu ni lazima niandikie askari barua ati mimi nitarudi kwetu.
Lakini si tuliona watu walikuwa wengi.
It was homecoming ceremony. Kama kuna mtu yoyote mwenye Kindiki time yenye alikuwa anaenda kuoa huko Central, kama kuna barua yenye iliandikwa that Kindiki atakuwa anakuja home ceremony kwa police station, then they should post tuone. Kila kitu yenye ilifanyika jana, it was politics. It was politics. Hakuna ati Malala alikosea, na sisi kama jamii ya Waluhya tutasimama na Malala, tuko ndani ya DCP party na tutahakikisha ya kwamba 2027 Kasongo nyumbani.
Kuna mawili matatu kidogo kidogo basi, kidogo kidogo basi. Kuna mawili matatu yenye ningetarajia.
Aende home bwana. Na tuogopi. Na tuogopi bwana.
Haya.